Wanatoa kidogo. Au milioni 31 wangekuwa ni wa kisasa, au 31 wangekuwa ni wa kisasa, tungepata mabilioni mabilioni ya lita za maziwa. Sasa kutokana na hayo maziwa tunayozalisha, Watanzania wengi hatunywi maziwa, wachache wanakunywa maziwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu maziwa ni kidogo, hayapatikani. Tanga oye! Wataalamu wanatuambia hivi, yuko hapa msajili wa bodi ya maziwa, anasema hivi, Watanzania, kila Mtanzania anakunywa lita za maziwa 54 tu kwa mwaka. Sasa mwaka una siku ngapi? 365. Gawanya sasa hayo maziwa kwa siku, utakunywa lita ngapi? Si ni sawa na kijiko cha kunyweshea dawa mtoto? Kila Mtanzania anakunywa maziwa kijiko kimoja cha mtoto, au yanatosheleza kuleta afya kwenye mwili wako kweli? Ni kidogo sana, ni kidogo mno. Ndio maana ninawataka Watanzania tuanze kubadilisha fikra zetu. Wale tunaofuga ng'ombe wengi na tunataka ng'ombe wengi, tuwafuge kisasa, tuwaboreshe, wawe ng'ombe wanaotoa mazao mengi, ikiwa ni pamoja na maziwa. Wawe ni ng'ombe watakaotupa nyama nyingi, wawe ni ng'ombe watakaotupa ngozi nzuri bora. Ngozi yetu hapa Tanzania tunayozalisha haina ubora, 90% ya ngozi tunayozalisha, lakini kwa sababu ngozi hiyo inatoka kwa ng'ombe asiye bora, anachinjwa ovyo ovyo na anachungwa ovyo ovyo. Niwapongeze sana ninyi wafugaji wa TDCU, mmeliona hilo, mnakwenda kwenye ubora zaidi kuliko kwenye wingi zaidi, na huo ubora matunda yake ndiyo haya, matunda yake ndiyo haya. Unamiliki kiwanda, umeongeza kipato, kipato chako unakitumia kwa ajili ya kupeleka mtoto wako shule, kutibia ukiugua na mambo mengine mbalimbali.